Karibuni tena katika sehemu ya tatu. This is part 3, the Prophetic Songs of Solomon. Ningependa kusema ya kwamba wale ambao hawajaona part 1 na 2, usiingie kuona part 3 kama hujaona part zingine, ama ufuatilie, lakini hakikisha umeanzia part 1. Maana this is a series, ni kitu ambacho kinaendelea, ni mwendelezo. Na tumeangalia kwamba the Book of Songs of Solomon ni mojawapo ya vitabu vya kiunabii ambazo Mungu ameweza kukusudia kwamba kama watu wake kipindi cha mwisho tuweze kuelewa, maana ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa mithili ya wimbo, kwa mfano wa wimbo, ni wimbo wetu kwa kifupi. Na kama ni wimbo wetu, basi lazima tuweze kuelewa ya kwamba huu ni wimbo wa ukombozi, ni wimbo ambao unazingatia historia ya watu wa Mungu, mahala ambapo Mungu ametutoa, mahala ambapo tupo na mahala ambapo tunaelekea. Kristo na kanisa lake siku zote ni uhusiano huo ambao Suleimani ameandika, Danieli ameandika, kitabu cha Ufunuo vile vile kimeweza kuandika. Sasa kando na Danieli, Daniel is a prophecy. Revelation pia ni unabii, lakini kitabu cha Wimbo Ulio Bora ni unabii katika wimbo. Ni wimbo wetu ambao tunarudia katika safari yetu ya imani. Inafaa tukamate wimbo huo. Ndio unaona Musa alipoandika maneno katika wimbo, Mungu alimwambia waambie wana wa Israeli wawe wanaimba, wawakumbushe watoto wao, waketipo, waamkapo, wainukapo, watembeapo. Huo ni wimbo wao, unaonyesha ukombozi na yale ambayo Mungu alikuwa ametenda katika msafara wao wa imani, wasije wakasahau. Kwa hivyo kama watu wa Mungu tunaotazamia mabadiliko makubwa katika historia ya dunia, na pia tunazingatia na kutazamia mambo makubwa kuipata dunia, crisis ambayo inakuja, lazima tuwe na wimbo wa kutufariji. There is nothing to fear for the future. Tuko na historia ambayo Mungu ameweka katika maandiko, jinsi ambavyo ametuongoza, na huo ni wimbo ulio bora. Ndio sababu inapatikana katikati ya Biblia, sababu ni wimbo wa watu wa Mungu na umeandikwa na Baba mwenyewe. Yesu anauchukua, anapouchukua anauletea watu wake wale ambao tunaishi kipindi cha mwisho. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora imepangwa matukio kuanzia 31 AD, wakati ambapo reconciliation, busu linapatikana, kanisa linaanza safari. Na ndio naona sasa hivi katika sehemu ya tatu tutaingia verses number 4. Na pengine kabla tujaingia verse number 4, hebu tuweze kuomba, alafu nifanye kitu kinaitwa review kidogo. Hebu tuombe watu wa Mungu. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa nafasi ambayo umetupatia tena ili kwamba tuweze kusoma. Tunaingia kuangalia kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Tuko katika sehemu ya tatu. Neema yako itutoshe. Tubariki na uwepo wako kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina. Amina, amina, amina watu wa Mungu. Karibuni sana katika sehemu hii ya tatu. Na kitabu cha Wimbo Ulio Bora unapoanza, unaanza ukisema ya kwamba ni wimbo ulio bora wa Suleimani, na Suleimani ni mfano wa Yesu. Inamaanisha yule mwanamke ni mfano wa kanisa. Maana hiki ni kitabu cha unabii, kimeandikwa kwa lugha ya mafumbo. Baadaye tunaona kanisa linaitisha busu, maana kuna upweke, kuna matengano, na busu maana yake ni reconciliation ama upatanisho. Kama vile ambavyo tumeweza kuona ya kwamba upatanisho unafanyika rasmi na kuidhinishwa rasmi mwaka wa 31 AD, wakati Yesu anakufa msalabani. Na Paulo anasema Mungu alikuweko ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hivyo kutoka 31 AD sasa tunaona ya kwamba kanisa la kwanza Smyrna, Ephesus, linaonyeshwa linakubaliana na manukato ya Mungu katika mstari wake ni wa 3. Na wanasema ya kwamba upendo wako ni mzuri kuliko divai. Yaani katika historia ya watu wa Mungu siku zote wametenganisha upendo wa Kristo na divai ambayo ni mafundisho ya uongo. Lakini pia katika aya ya pili, sababu ambayo kanisa linaonekana likiitisha busu, reconciliation, ni kwa sababu wameona ya kwamba upendo wa Mungu ni bora kuliko divai. Na pia tukaangalia kwamba kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora Isaya 5 mstari wa kwanza inasema ni kitabu ambacho Mungu mwenyewe amekiandika. Na Isaya 5:1 inasema ni wimbo wa mpenzi wake, anaimbia mpenzi wake kwa habari za shamba lake la mizabibu. Shamba la mizabibu ni kanisa la Mungu. Na ndio unaona ukienda kitabu, hebu weka hiyo Isaya 5 verse 1. Tuone mahali tunaanzia. Isaya chapter 5 and verses number 1. Isaya chapter 5 and verses number 1. Rudia tena Isaya 5 aya yake ni ya kwanza. Amen. Na ninaomba kila mtu afungue Biblia yake jameni. Hapa kanisani si vizuri unasikiza tufungua Biblia yako, hakikisha tuko kwa Isaya. Wale ambao wako kwa mitandao pia ni vizuri kila mtu anafungua Biblia yake, tuhakikishe ya kwamba tuko kwenye kitabu cha Isaya na kwamba hayo maandiko tunayosoma yako hivyo. Inasema, na nimuimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari ya shamba lake la mizabibu. Sasa hapa kuna watu wawili. Kuna mpenzi aliye na shamba la mizabibu na kuna yule ambaye analiimbia, anamuimbia wimbo kwa habari za shamba la mizabibu. Kwa hivyo habari ambazo zinahusu shamba la mizabibu ni historia, jinsi ambavyo shamba la mizabibu limetolewa Misri. Na ndio unaona ukienda mstari wake ni wa pili inasema verse 1 ijaisha, inasema mpenzi wangu alikuwa na shamba lake la mizabibu, mstari wa pili, akaufanyia handaki, akalizunguka pande zote. Unaona? Alafu inasema akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ndio ulio mzuri, akajenga minara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa mzabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Kwa hivyo hili ni kanisa la Mungu, na linaanza na kanisa la wana wa Israeli. Hapa inazungumza kuhusu shamba la mzabibu. Shamba la mzabibu kipindi cha mwisho, maanake kanisa la Mungu lililo hai ndilo shamba lake. Hapo ndiyo wakulima wamepelekwa kufanya kazi ya Mungu. Inamaanisha shamba haiwezi kubadilika, ni wale wakulima wanaweza kuasi, lakini shamba haliwezi kubadilika, shamba ni la mwenyewe. Sasa kuna wimbo ambao wanafaa kuwa wanaimba wale ambao ni wenye shamba, wale waliopatiwa shamba ya kulima, wamepewa wimbo ulio bora. Na huu wimbo umetoka kwa Mungu Baba. Ndio unaona Yohana alipoangalia akaona hakuna awezaye kufungua kitabu muhuri huo na kukichukua kitabu kutoka kwa Mungu Baba. Ni kitabu ambacho kinaonyesha historia ya Kristo na kanisa lake katika dunia. Katika dunia. Revelation chapter 5 and verses number 1. Revelation chapter 5, Ufunuo 5 aya yake ni ya kwanza. Revelation chapter 5 and verses number 1 inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Mstari wa pili. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Mstari wa 4. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Mstari wa 5. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie. Tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Unaona? Sasa huyu ni Yesu. Yeye ndiye anafaa na anastahili atakichukua hicho kitabu. Na ndani ya kitabu kuna muhuri saba. Akifungua muhuri wa kwanza kunaonyeshwa matukio. Na haya matukio yanaelezea matukio ambayo yanaambatanisha kanisa la Mungu katika safari yao. Muhuri wa kwanza, muhuri wa pili, muhuri wa tatu, wa nne, mpaka muhuri wa saba, historia ya dunia inafungwa. Sasa hapa ndio kitu ambacho tunasema huu ni wimbo. Wimbo inaitwa The Song of Deliverance, The Song of Redemption. Ni wimbo ambayo wanaimba katika their spiritual journey. Ndio unaona the Book of Songs of Solomon iko pale. Inaonyesha jinsi ambavyo Kristo na kanisa wamekuwa wakitembea wakati kumekuwa na ups and downs, kumekuwa na milima, mabonde, kumekuwa na majaribu, changamoto mbalimbali. Na Yesu amekuwa akitembea na kanisa lake kwa njia gani? Huu ni wimbo wa ukombozi. Na ni yapi Yesu amepatia watu wake kama misingi ya imani yao? Inaitwa the foundational truths. Kwa hivyo watu wa Mungu wako na wimbo wao ambao unaonyesha jinsi ambavyo kanisa limekuwa likisafiri duniani. Ndio naona huyu huyu Suleimani Anasema kuna mambo manne ambayo yamemshinda kuelewa, ambayo tutazungumzia kwenye series hii. Enda tena Proverbs 30 verse 18. Unajua zamani nilikuwa nafundisha kwa haraka, lakini siku hizi Mungu alinikumbusha ya kwamba watu wako tofauti. Kuna wale wataelewa kwa haraka na kuna wale itawachukua muda. Kwa hivyo usikose kusisitiza na kurudia. Hata maandiko utakapoyasoma zaidi ya moja, tusikose kurudia, maana kuna watu watatuelewa baadaye. Huu ukweli umetuchukua muda mwingi kuelewa. Kuna watu wataelewa kwa haraka, lakini kuna wale ambao itawachukua muda vile vile. Kwa hivyo hata kama tumerudia maandiko, wacha niyarudie tena ili kwamba tuweke msingi, tupige hatua. Proverbs chapter 30 and verses number 18. Methali 30 aya yake ni ya 18. Inasema maneno yafuatayo. Kama uko na Biblia yako fungua Proverbs ama Methali 30 mstari wake na 18. Inasema, kuna mambo matatu yaliyo ya ajabu kwangu. Huyo ni Suleiman. Naam, kuna manne nisiyo yafahamu. Kumbe ni manne. Ya kwanza, mwendo wa tai katika hewa. Hiyo ni ya kwanza. Na hiyo ni theme ya kwanza in the book of Daniel and Revelation, the way of an eagle in the sky. Takuja kuangalia. Ya pili, na mwendo wa nyoka juu ya mwamba. Hiyo ni theme ya pili katika Daniel and Revelation. Solomon anasema inahusu mwamba ambaye ni Yesu, inahusu nyoka ambaye ni Shetani, yani the great controversy. Hiyo ni theme ambayo imefunuliwa katika Biblia. Anasema Suleimani imemshinda kuelewa. Jambo la tatu, anasema na mwendo wa merikebu katikati ya bahari. Bahari inasimamia ulimwengu ulio na watu. Merikebu imebeba watu wa Mungu, inasafiri. Hii ni ajenda katika Biblia, na wimbo ulio bora umeelezea hayo mambo kwa undani. How the church is traveling in the world, matukio mbalimbali yanayoikumba kanisa mpaka wakati Mungu anainua masalio yake na watu watakaohusika katika tarumbeta ya mwisho, imenukuliwa vizuri katika the book of Songs of Solomon, na inaanza 31 AD, mwendo wa merikebu. Na jambo la mwisho anasema na mwendo wa mtu pamoja na msichana. Unaona, the way of a man with a maiden, Kristo na kanisa lake. Yaani ametumia mbinu nne kuweza kuelezea theme ambayo inapatikana ndani ya Biblia. Akamaliza na mtu na msichana, jinsi ambavyo Kristo anafuatana na watu wake asiwaache mpaka wao wenyewe waasi, lakini Yesu anasema hata waacha. Ndiyo sababu tunapoingia the book of Songs of Solomon chapter 1 inaanza na 31 AD, wakati ambapo reconciliation inafanyika, busu. Alafu baadaye kanisa linaanza kusema ya kwamba upendo wako ni mzuri kuliko divai. Yaani wanapewa ukweli ambao uko katika pendo la Kristo, na wanatenganisha kweli na uongo ambao uko katika divai ama mvinyo wa Babeli. Inatufundisha ya kwamba watu wa Mungu hawajichanganyi na Babylon, hawajichanganyi na mafundisho ya Kibabeli. Sasa tunapoingia katika verse 3, tumeona katika part number 2, Songs of Solomon chapter 1 and verses number 3. Kabla hatujapiga hatua, inasema Songs of Solomon chapter 1 and verses number 3. Tunapofika pale, maandiko yanasema manukato yako yanukia vizuri, jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa. Tukaona ya kwamba manukato yanayozungumziwa hapa ni ujumbe kuhusu Injili. Yesu alisema popote Injili itahubiriwa, itahubiriwa kitendo alichokifanya Martha, yani Mariamu yule Magdalene, alipofungua kijisanduku cha marhamu, manukato mazuri yakavutia. Yesu akasema Mariamu alikuwa anaandaa mwili wake kwa sababu ya maziko yake. Yesu anaashiria kifo chake, jinsi ambavyo atakapofufuka utawavutia watu wengi waje kwake. Sijui pengine tusome hilo andiko tena. Wacha tusome hilo andiko tena kwa sababu ya wale ambao wanakuja mara ya kwanza. Weka hilo andiko kwenye screen. Weka hilo andiko kwenye screen. Luke, kitabu cha Luka 7. Luke chapter 7 verses number mstari wake ni wa ngapi ile? Popote wacha tutafute mahali ipo vizuri. Luke chapter, iko Luke chapter 7 na Mark chapter 14.
Sasa inalingana mahali tutasoma. Luke chapter 7 verses number 37. Inasema Luka 7:37, manukato. Natazama mwanamke mmoja wa mji ule alikuwa mwenye dhambi. Alipopata habari ya kuwa Yesu ameketi chakulani katika chumba cha yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu. Akasimama nyuma karibu ya miguu yake akilia. Akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipanguza nywele zake kwa kichwa chake, akibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Busu naonyesha upatanisho, upendo. Inaendelea. Farisayo mmoja akasema, huyu si chupa tungeiuza pesa mingi sana, tungesaidia hata maskini. Si kwamba walikuwa wanataka kusaidia maskini, eh? Mimi point yangu iko hapa. Inasema, anasema katika aya ya wapi ile andiko tunatafuta watumishi? Imepotea kidogo, acha niangalie. Inasema katika aya hiyo, acha niangalie kwa Marko. Aya inasema katika verse 9, Mark chapter 14. Mark chapter 14 verses number 9. Yule mwanamke alipofungua kijisanduku cha marhamu ikavutia watu. Na ndio naona Yesu kuna jambo anasema kulingana na Injili. Na ndio naona hili jambo lazima tuliweke vizuri katika Songs of Solomon kutoka 31 AD. Mark chapter 14 verses number 9, Yesu akatangaza, amin nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilolitenda huyu litatajwa kwa ukumbukumbu lake. Mwanamke ni kanisa. Kanisa ndio inachukua marhamu. Unaona? Unaona, ukisoma mstari wake ni wa 8, marhamu Yesu alisema kwa nini alimpaka? Alikuwa anaandaa maziko yake. Inaashiria kifo na kufufuka kwa Yesu. Verse 8. Yesu anasema huyo mwanamke ametenda alivyoweza. Ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Kwa ajili ya maziko. Inaashiria kifo na kufufuka kwa Yesu. Marhamu, manukato. Ni ujumbe kuhusu kifo na kufufuka kwa Yesu ambaye mwanamke ambaye ni kanisa litakuwa linahusika katika kuutangaza. Sasa ukirudi Songs of Solomon chapter 1 verse 3 inaonyesha kanisa limeonyesha tayari baada ya 31 AD. Baada ya 31 AD. Nasoma Songs of Solomon chapter 1 and verses number 3, wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora, tunaendelea na somo letu Songs of Solomon chapter number 1. Songs of Solomon chapter 1 and verses number 3. Aya yake ni ya 3. Angalia hilo andiko. Inasema hivi. Kanisa linasema manukato yako yanukia vizuri. Yaani injili ambayo inahubiriwa inanukia, yani inavuta watu. Unaona kanisa la Smyrna, Smyrna maana yake sweet smelling savour, manukato yanayonukia vizuri. Kanisa la Smyrna liliwavutia watu wengi kwa sababu ya injili, kwa sababu pia walifunua tabia ya Yesu. Nitasoma saa hii. Nitasoma saa hii Revelation chapter 3. Manukato yako yananukia vizuri, jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa. Na ukiangalia katika historia ya makanisa saba, kanisa la Smyrna kutoka 100 AD mpaka 313 AD, hiyo ni miaka ambayo kanisa limeingia katika kipindi ama hatua ya pili, inaitwa Smyrna, manukato mazuri yanayovutia. Na ukiangalia description ya Smyrna katika Revelation chapter 3, twende pale. Revelation chapter number 3. Ufunuo sura yake ni ya 3. Ni ya 3 kweli? Revelation chapter number 2 verse 8. Revelation chapter 2 verse 8 tusome. Hili ni kanisa ambalo lilihubiri injili ikavutia watu, manukato. Mwanamke alifungulia manukato akapaka mwili wa Yesu. Ujumbe wa kufa na kufufuka kwa Yesu ulihubiriwa na Ephesus, ukahubiriwa na Smyrna kwa nguvu. Watu wengi walivutiwa. Ndio unaona hilo jina linaitwa Smyrna, sweet smelling savour, yaani manukato mazuri yanayonukia vizuri na kuvutia watu. Angalia.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambie makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Unaona? Kwa hivyo kanisa la Smirna lilipitia dhiki kuu wakati wa Diocletian, mfalme wa Kiroma. 313. Unaona? Walitiwa magerezani, watu wa Mungu waliteseka kwa sababu ya imani. Watu waliwaangalia wakaona hawa wako na tabia ya Yesu, walishindwa kuwadhuru. Na katika wimbo ulio bora 1:3 inasema, kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya tabia ambayo umetupatia, tumekubali tabia ya Mungu ndani yetu. Hiyo ni verses number 3. Sasa tunapiga hatua. Rudi Songs of Solomon chapter 1 verse 4. Unajua hiki kitabu watu wamekitumia vibaya. Unaona watu wanakitumia mara nyingi wakati wa Valentine, ama unaona mtu anaanza kuchumbia mtu, ndio yule msichana ajue ya kwamba huyu ni jamaa anajua hata maandiko, ananukuu Songs of Solomon. Na ukisikia mwanamke katika Songs of Solomon, hiyo ni kanisa. Mfano, wacha nikusaidie kwa haraka. Kidogo tu ndio tuende verse 4. Nataka niiweke vitu kwa perspectives. Wacha nikutolee mfano. Mfano, weka andiko la, nione kama nitalipata kwa haraka. Songs of Solomon chapter 5 verse 1 for example. Ngoja kidogo. Kidogo. Chapter 1 verse 33. Ngoja kidogo kidogo. Chapter 4 verse 5. Amen. Sikia vile mwanaume anamwambia yule mwanamke, na mwanaume ni Kristo. Sikia vile anaambia kanisa lake verse 5. Anamwambia nini? Niliona kijana mwingine akisoma ile andiko, ati anaandikia msichana kwa sababu ya kumchumbia. Na hiyo si ukweli, wanaweka mawazo ya kidunia katika kitabu cha unabii. Songs of Solomon chapter 4 verse 5 inasema nini? Maziwa yako mawili ni kama wanapaa wawili. Hapo unakuta msichana anaanza kucheka. Mwanaume anasema maziwa yako mawili ni kama paa, yani antelope, young rose, twins. Maziwa, yani kwa lugha ya sasa ni matiti. Mwanamke ni kanisa. Kama mwanamke ni kanisa, matiti inasimamia nini hayo maziwa mawili? Wacha nikusaidie mapema. Twende Petro nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe. Tunaenda kitabu cha kwanza. Ni vizuri tuweze kusoma haya maandiko. Hebrews chapter 5 verse 12. Hebrews chapter 5 verse 12. Alafu tutamalizia na Petro nikuonyeshe. Inasema hivi verse 12, Waibrania 5:12. Mwanamke yako na maziwa mawili, angalia. Kwa maana iwapasapo kuwa waalimu. Maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza. Kamata hiyo point. Mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. The first principles of the doctrine. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Kwa hiyo maandiko imetaja mafundisho ya awali ya neno la Mungu. The first principles inafananishwa na maziwa. Maziwa ni neno la Mungu. Angalia verse 13. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa, yani ujumbe hivi, yani ujumbe wa kwanza wa kwanza katika Biblia. Ubatizo wa kweli ni gani? Anashindanga hapo. Mtu anaokoka aje? Hajawahi kuadvance. Hiyo ni message katika Biblia, lakini ni maziwa. Maziwa maana yake ujumbe wa Biblia, lakini ujumbe wa awali. Na usisahau mwanamke yako na maziwa mawili. Sasa ujumbe ambao kanisa liko nalo limegawanyika sehemu ngapi? Mbili. Angalia Petero sasa. Maziwa. Petro anasema hivi akimalizia katika masuala yote ya maziwa. Petero wa kwanza 2, nianzie mstari wake ni wa kwanza. Petro anazungumza na kanisa waumini. Anasema hivi, 1 Peter chapter 2 verse 1. Najaribu kukuonyesha ya kwamba yule mwanamke ni kanisa, maziwa mawili anasimamia neno la Mungu. Neno.
Ukipenda Agano la Kale na Agano Jipya ukipenda. Naona? Sasa 1 Peter chapter 2 verse 2 verse 1 inasema basi, anasema basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Verse 2. Wanapoweka mbali baadaye nini inafanyika? Aya yake ni ya pili. Sikiliza. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yani wamekubali imani ya Yesu, ni wachanga, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Tafuteni maziwa, tafuteni ukweli wa Biblia, maziwa, ili mkue katika wokovu. Mnahitaji maziwa, mnahitaji ukweli wa maandiko. Kwa hivyo mwanamke ambaye ni kanisa ako na maziwa mawili, maana yake ako na Agano la Kale na Agano Jipya. Maziwa mangapi hayo? Mawili. Kipenda matiti mawili. Najaribu kuambia watu katika Songs of Solomon, that is not a literal book. Hicho ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa lugha ya mafumbo. Inaashiria uhusiano kati ya Kristo na kanisa lake. Sikilizeni watu wa Mungu, ili tusije tukaingia katika uongo pia tunapotumia maandiko, tutumie maandiko vizuri. Kwa hivyo sasa tunapoangalia kanisa hilo ambalo linazungumziwa na Sulemani, na nikasema katika part 1 na part 2, Solomon is a type of Christ. Kwa sababu ya wale wanaingia mara ya kwanza katika study hii, nirudie tu kusoma 1 Kings chapter 4 verse 7. 1 Kings chapter 4 and verses number 7. 1 Kings. Amen. Amen. Watu waweze kuelewa tunasema nini. Hebu kaa vizuri, chukua Biblia nani? Mbona unalala kanisani? Chukua Biblia yako. Biblia iko wapi? Fungua Biblia. Kila unaona kila mtu akona Biblia isipokuwa wewe. Fungua Biblia yako. 1 Kings chapter 4 verse 7. Jameni, kila mtu awe na mahali anaandika. Hii ni study, this is a Bible study. Na mtu asilale kanisani. Kama mwenzako, hebu geukia mwenzako mwambie usilale kanisani. Asilale kanisani. Mwambie asilale kanisani, analala nini? Asilale kanisani. Mwambie aangalie. Asipitwe na mambo ya uzima. Kuna watu wanalala kanisani. Sasa unalala nini hapa? Umeacha blanketi nyumbani. Silale kanisani. Asante. Sasa tuko wapi? First Kings. Wafalme wa kwanza, First Kings. First Kings chapter 4 verse 7. Sulemani ni mfano wa Yesu. First Kings chapter number 4 and verses number 7. Nitasoma tu moja. Inasema hivi. First Kings chapter 4. First Kings chapter 4 verse 7. Inasema Sulemani alikuwa na maakida 12. Sulemani alikuwa na maakida wangapi? How many officers? 12, 12 juu ya Israeli wote walioleta chakula cha mfalme na nyumba yake. Kila mtu alikuwa na mwezi mmoja katika mwaka kuleta chakula. Kwa hivyo katika Biblia yule ambaye alikuwa na wasaidizi 12 ni Yesu. Yesu ndiye alikuwa na wanafunzi 12. Hiyo ni mfano tu moja. Kwa hivyo sasa tumefika verse 3. Kanisa limesema ya kwamba linamfuata Kristo. Ukirudi Songs of Solomon chapter 1 and verses number 4 sasa. Kanisa linasema in verses number 3 ambayo tumeona tunapoingia verse 4, weweka verse 4 kwa screen. Songs of Solomon. Kanisa limetangaza manukato ya Kristo ni nzuri. Yaani injili watahusika vikamilifu kuhubiri, maana wamekubali jina ama tabia ya Kristo. Verse 4. Sikia vile mwanamke anasema kanisa la Mungu. Kumbuka tumeanza 31 AD, tumeanza safari. Ukifika aya ya 4, kanisa ama mwanamke anasema nivute nyuma yako na tukimbie. Mfalme ameniingiza viumbani mwake. Tufurahi na kushangilia, tutazinena pambaja zako kuliko divai. Yani upendo. Kanisa linaanza kusema nivute nyuma yako.
na tukimbie. Kwa nini anasema univute? Nilikuwa naangalia angalia katika vitabu zetu za nyimbo za Kristo, nikapata wimbo moja hapa, wimbo nambari 140 44. Inaimba hivi, sikilizeni kwanza nikuonyeshe. Ni wako Bwana ninasikia unaponena nami, lakini kweli nataka kwako nizidi kusongea. Bwana vuta nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta nije nisonge kwa damu ya thamani. Tulia sasa. Weka Songs of Solomon chapter 1 and verses number 4. Songs of Solomon chapter 1 verses number 4. Nataka tuangalie. Songs of Solomon chapter 1 and verses number 4. Sikiliza andiko. Andiko linasema hivi, nivute nyuma yako na tukimbie. Kwa hivyo kuna siri hapa ya kwamba kutoka 31 AD wale wanaoingia katika imani wanaanzisha ama kanisa la kwanza la Ephesus, Smyrna. Hiyo ni mbio. Na ni nani yako mbele? Ni Yesu. Ni nani anatuvuta? Ni Yesu. Kwa hivyo katika Biblia Yesu amefundisha ya kwamba yeye ndiye atatuvuta kwanza. Atatuvuta, alafu kuna mbio. Hebu tuanze na hii mambo ya kuvutana hii. Tusome kitabu cha Yohana sura yake ni ya 6. John chapter 6 ama chapter 12 sijui. Wacha niangalie. John chapter 6. Wacha nitafute hilo andiko. Yohana sura yake ni ya 6. Nafikiri ni aya yake ni ya 44. John chapter 6 verses number 4, anzia verses number 44. Anzia tu hapo. Naona? Nataka kuona ni nini kanisa. Kanisa inaposema univute, kuna maana ya kuvuta. Na kuna sababu kanisa linaloamini Kristo na ukweli wake waingie katika mbio hiyo. Maana Kristo wako mbele. Angalia verse 44. Yesu anasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hivyo kwanza Baba avute watu kwa Yesu. Alafu Yesu anasema tutavutwa kwake kwa njia gani? Ngoja tuende verse 45. Aya yake ni 45 inasema imeandikwa katika manabii. Yesu anasema na anazungumzia mvuto huu. Yesu ana expound on the drawing, mvuto. Watu wanavutwa kivipi? Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na nani? Na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Kwa hivyo mvuto huu unatokana na nini? Amen. Huu mvuto unatokana na nini? Mungu anatuvuta kwa njia gani? Kupitia mafundisho yake. Ukiondoka katika mafundisho ya Kristo, haujavutwa na Baba. Naona? You have never. Na niona Yesu anasema katika John chapter 8, ni 12 verse. Ngoja nione. John anasema katika John, tunavutwa na upendo. Tunavutwa na mafundisho ya Baba. John, Yesu anasema, nafikiri ni verse chapter 12 ama chapter 8. John chapter 6 ama 12 ama 8. Acha nifike kwa haraka. Angalia ile andiko. Tumeona ya kwamba tunavutwa na mafundisho. John, the Gospel of John. John chapter number 12. Ngoja. Nione John chapter 12, chapter 8, samahani. Nilikuwa najua iko hapo. John chapter 8.
John, hebu anza 15 verses number 4 kwanza. Enda 15 verse 4. Narudi kwa hiyo ingine. Tunaona tunavutwa na upendo, tunavutwa na mafundisho ya Baba. Yaani kanisa la Ephesus, Smyrna. Ndio naona tutaweka hii msingi watu watatuelewa vizuri. Hakuna mahali kanisa la Ephesus na Smyrna kanisa lilikuwa limeasi katika mafundisho. Maana walivutwa na upendo, walivutwa na ukweli. Wakaanza mbio safari ya imani. Yesu anasema in John chapter 15 verses number 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi isivyoweza kuzaa peke yake isipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Alafu anasema mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kaeni ndani yangu. Kaeni katika ukweli niliopeana, maana mimi ndiyo mzabibu. Mzabibu nasimamia mafundisho ya kweli. Mkikaa ndani yangu nitakuwa nimewavuta. Yesu anasema hivyo. Nami nikiinuliwa nitawavuta watu kwangu. Hiyo ni 12 ngapi? 30 na ngapi? Yohana 12. John chapter 12. John chapter 12 verses number 32. John chapter 12 verses number 32. Anasema nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Anawavuta kwa upendo, anawavuta kwa mafundisho yake. Ndio naona kanisa linasema katika aya ya 4, nivute. Maana kanisa haliwezi hakuna mtu anafuata Yesu, lazima uvutwe. Hakuna mtu anaingia katika movement ya wana matengenezo ati mimi nimekuja. Katika hii Biblia kuna watu walijaribu kumfuata Yesu kivyao, wote walirudi. Hawajawahi kuvutwa na mafundisho. Sikiliza. Hakuna mtu aliwahi kufuata Yesu kwa sababu zengine aliwahi kukaa. Lazima tuvutwe na mafundisho ya kweli. We must be drawn by the message. Sikiliza watu wa Mungu, kidogo nikutafutie andiko. We must be drawn by the message. Unaona? Anasema katika Yohana John 15 verse 7. John chapter 15 verse 7. John chapter 15 verses number 7, alafu John chapter 5 pia utaenda huko. John chapter 15 verse 7. Sikiliza hilo andiko. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Yesu amepatiana condition, nikikaa ndani yenu na maneno yangu. Hebu weka John chapter 5 verse 38. John chapter 5. Unasema kitabu gani? John chapter 5. John chapter 5 verses number 38. Yohana sura yake ni ya 5, aya yake ni ya 38. Tunarudi katika the book of Songs of Solomon, lakini kwanza sikiliza. Ni nini ambacho kinatuvuta kwa Yesu? Wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamumwamini yule aliyenituma na aliyetumwa na yeye. Kwa hivyo ndio ionyeshe ya kwamba tumevutwa. Lazima hayo maneno, ukweli ambao Yesu amepatia kanisa lake, lazima likae ndani yetu. Hayo maneno, the words of truth. Mwimbaji mmoja akaimba anasema, uliniimbie tena neno la uzima. Naona? Neno hili zuri lafundisha kweli, maneno ya uzimani, maneno mazuri, maneno ya uzimani, maneno mazuri. Wale wanaandika hayo maandiko wanajua tunavutwa kupitia maneno, the words of Christ, the truth. Tukikataa ukweli hatujavutwa, hata tukisema na mdomo. Ndio naona Yesu anasema katika Luka 6:46. Weka haraka haraka tuone Revelation. Najenga imada. Luke chapter 6 and verses number 46. Watu wa Mungu sikilizeni, tunavutwa na maneno ya Yesu. Tunavutwa na upendo wake kupitia ukweli aliyotupa. Inamaanisha tukikataa ukweli ambao ametupatia, hatuwezi kuwa miongoni mwa watu wa Mungu.
Hatuwezi kuwa miongoni mwa watu wa Mungu. Nimesema andiko gani? Luke chapter 6 and verses number 46. Sikiliza Yesu. Luka 6:46 anasema hivi. Anasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamuyatendi niyasemayo? Kwa ndio kuna matatizo. Ndio unaona sasa tukirudi katika kanisa la kwanza la Ephesus, unakuta ya kwamba walikuwa na wajaribu watu waliokuwa wanajipendekeza wakisema, unajua sisi ni watumishi wa Mungu, lakini walikuwa wanapima maneno yao kama ni maneno ya kweli ambayo Yesu aliwacha. Walikuwa wanapima doctrine, ujumbe wao ni wa aina gani. Unaona? Walikuwa wanapima hawa watu pia wamevutwa sawa sawa na vile sisi tumevutwa na upendo, tumevutwa na ukweli. We have been drawn by the truth. Weka Revelation chapter 2 verse 1 mfano. Ufunuo 2 mstari wake ni wa kwanza. Angalia kanisa la Ephesus. Yaani kuonyeshe kitu. Revelation chapter 2 and verses number 1. Bible inasema, Revelation chapter 2 verse 1, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye ashikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Mstari wa pili, na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Walikuwa wanajaribu kama wamevutwa na wao na maneno na ukweli. Unaona? Alafu inasema tena, ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala haukuchoka. Kwa hivyo kanisa la awali lilikuwa linawapima watu waone kama hawa watu wanaodai kutufundisha haya mafundisho ni ya Kristo ama ni mengine. Ndio unaona katika Songs of Solomon chapter 1, rudi pale verses number 4. Songs of Solomon chapter 1 verses number 4. Songs of Solomon chapter 1. Nafikiri tunafuatwa pamoja. Mtu asilale jameni. Amina. Mtu asilale, mtu asilale, angalie mwenzako, mwambie ujumbe ndio umeanza sasa. Mwambie mapambano ndio imeanza, asilale. Mapambano imeanza, ndiye mwenzako. Ndiye mwenzako upande ile, mapambano ndio imeanza, usilale. Mwenzako asilale jameni. Ambie na huyo mwingine mapambano ndio imeanza. Wasije wakalala kanisani. Ndio imeanza mapambano. Tunajifundisha wimbo wetu, wimbo wa ushindi. Haya, nimesema kitabu gani? Songs of Solomon chapter verse 4. Narudi pale. Songs of Solomon umeweka kwa screen? Chapter 1 verse 4. Kwa sawa eh? Songs of Solomon chapter 1 verse 4 inasema, nivute nyuma yako na tukimbie. Bado sijamaliza pale. Yaani hapa kuna mbio. Unajua kanisa la kwanza kuna kitu walielewa. Walielewa ya kwamba wale wanaoingia katika imani wameingia katika mbio. Si kusimama. Ndio kuna watu wanapatikana hawajawahi kuvutwa. Kuna watu hawajawahi kuvutwa. Na wanaingia wanafanya mark timing. Ukiingia katika imani unaingia katika mbio. Nisaidie Waebrania 12:1 kwanza. Hebrews chapter 12 verse 1. Paulo alijua jambo hilo. Nitasoma maandiko mawili, nitasoma mengine mengi vile Mungu anavyonielekeza, hata Wakorintho wa kwanza nitasoma. Lakini kwanza tuangalie kitabu cha Hebrews chapter 12 verse 1. Walijua nini kanisa la kwanza? Ni nini walijua? Nasoma Waebrania ngapi hiyo? Hebrews chapter 12 verse 1. Sikiliza. Anasema nini? Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbiu kwa zaburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mstari wa pili, tukimtazama Yesu mwenye kuianzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Ati nani yako mbele? Yesu. Na tuko aje? Tuko kwenye mbio. Tunaona? Kwa hivyo the setting ya Songs of Solomon, unajua ya kwamba huyu ni mchunga kondoo. Mchunga kondoo siku zote katika Waibrania, katika setting ya Israeli, ndiye alikuwa mbele, kondoo walikuwa nyuma. Hata Daudi anapoandika Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na neno.
Alikuwa anajua ya kwamba mchungaji yako mbele. Na hata ndio sababu ukisoma Yohana sura yake ni ya 10, Yesu anasema, na kondoo wangu wananijua na sauti yangu wanaisikia, nao wananifuata. Hebu weka hiyo ndio tukuje kwa mashindano haya. John chapter 10. Kondoo siku zote wako nyuma ya mchungaji. Hakuna kondoo wako mbele ya mchungaji. Kuna wale wako mbele ya mchungaji. Kuwa nyuma ya mchungaji, wacha mchungaji aongoze. Tukiwa nyuma ya mchungaji tuko sawa, maana anatuvuta alafu tunakimbia nyuma yake. Tunakimbia nyuma yake. John chapter number 10. John chapter 10 inasema hivi, verse 14. John chapter 10 nasoma verse number 14. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua. Unaona? Inaendelea. Wacha niendelee, nirudi pale nyuma kidogo. Angalia verse 8. Angalia verse 7. Sikiliza. Songs of Solomon chapter 1 verse 4 inasema, univute nami nitakimbia nyuma yako. Angalia verse 7, John chapter 10. Basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Aya verse 8. Angalia point. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Ati wote waliotangulia nani? Yesu. Wako huko mbele, wanaitana na huko. Yesu anasema hao ni wevi. Maana Yesu anajua kondoo wake wako nyuma yake, wanamsikia. Lakini wale wanaotangulia Yesu hao ni wevi na wanyang'anyi. Kamata hiyo point. All that ever come before me, walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Wale wanaotangulia kumasquerade kama Yesu, ama wale ambao wanaenda mbele ya Yesu ni wevi na ni wanyang'anyi. Kwa hivyo katika setting ya Songs of Solomon tunaona kanisa linasafiri nyuma ya Yesu wakisikia sauti yake. Sasa hapa ndio kuna point, nisikize vizuri. Hii ni mbio imeanza 31 AD. Wote ambao wanaingia wanaingia katika mbio ya imani, wakikunywa maziwa ya kiroho kutoka katika matiti mawili ya kanisa, Agano la Kale na Agano Jipya. Uelewe hivi. Mwanamke yako na miguu miwili, na hayo miguu yake miwili inasimamia amri 10 na imani ya Yesu, ndiye amesimama nazo na anapeana. Na ndio Yesu anasema kutakuwa na wanawake wawili watakuwa wanalisha. Yesu akirudi anasema wanawake wawili watakuwa na wanasaga pamoja, wanaandaa chakula cha kiroho kupea watu wao. Kanisa liko na watakatifu, wanalisha watu chakula cha kiroho. Mmoja atakuwa anasema uongo, mmoja atakuwa anasema kweli. Ni Luka 17:34 33. Enda usome vizuri. 35, 34, 35. Sasa huku katika kuvutwa, kumbe ni kuvutwa na mafundisho, kuvutwa na upendo, alafu tunakimbia nyuma ya Yesu. Maana Yesu ndio mwenye kuianzisha na mwenye kuikamilisha imani. Wale ambao hawajavutwa na Yesu hawawezi kukaa. Wale ambao hawajavutwa na Mungu Baba hawawezi kukaa katika movement. Katika Biblia kuna mifano ya wale walijiingiza. Nisaidie kitabu cha Mathayo. Mathayo 8 anzia 19. Matthew chapter 8 and verses number 19. Matthew chapter 8 verses number 19. Angalia hawa. Waliona watu wengi wanaambatana na Yesu, akasema hata yeye anaweza kujiingiza. Inasema mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Ni yeye aliamua ama alikuwa amevutwa? Kuna andiko moja katika Zaburi, nitakuja baadaye. Nitakuonyesha kwamba hakuna mtu anaingia katika masuala ya Mungu kama Baba hajamvuta. Unaona huyu? Huyu ameona umati mkubwa akaona huyu anaweza kufaidika hapo. Akaenda mpaka mbele kwa Yesu akamwambia, Mwalimu, kutoka leo nitakufuata kila uendako. Angalia verse 20. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota vyao, lakini mwana wa Adam, huyu ambaye unataka kumfuata kila aendako, hana pa kulaza kichwa chake, ni maskini wa mwisho. Unaona? Inasema huyu jamaa hakumfuata Yesu. Huyu jamaa alikufa moyo. Maana tukifuata Yesu kwa sababu ya mafundisho na upendo wake tutakaa.
Lakini tukimfuata kwa sababu ya mambo mengine hatuwezi kukaa. Huu ni mfano wa kwanza. Ukienda Yohana sura yake ni ya 6, vile vile tunaonyeshwa kikundi cha pili. John chapter 6 and verses number 26. Kikundi cha pili, Yesu anawaambia kitu gani? Kwa wale ambao walijiingiza katika kundi hawakuvutwa. Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Kwa hivyo kuna wale pia wanajiingiza kwa kundi kwa sababu ya tumbo. Wanaona pengine kuna fedha. Wengine wanasema hapa kuna pesa mingi, wacha tuingie, hata tunaweza kuwa hata wahubiri. Tuingie hata tukue wahubiri. Tunaweza hata gawa hiyo zaka. Huo ni ubinafsi. Hajawahi kuvutwa katika movement ya wana matengenezo. Huyu amevutwa na tumbo, amekula mikate akashiba, anataka mikate ingine. Hiyo ni kikundi cha pili. Katika Biblia kuna wale hawajawahi kuvutwa. Na ndio naona wale ambao hawajawahi kuvutwa huwa wanarudi. Huwa wanarudi nyuma. Hebu nisaidie Yohana sura yake ni ya 6. Hapo hapo mstari wake ni wa 60 na ngapi? 60 kamili. John chapter 6 verse 60. Sikiliza maneno ya uzima. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kusikia? Tunapokuja kwa Yesu na mawazo mengine hatujawahi kuvutwa na mafundisho, tutaona ni magumu. Na unaona hawa wanasema haya mambo ni magumu, hatuwezi kuamini. Na wameingia katika movement. Angalia. Na hivyo ndivyo ilivyo katika kanisa la kwanza Ephesus, Smyrna. Na tukio hilo litajirudia katika makanisa yote kama vile ambavyo tutaona katika the book of Songs of Solomon. It is a history repeat ya yale ambayo yalikuwepo yatakuwa yakijirudia. Ndio sababu lazima tujifundishe wimbo huu, ni wetu. Tujifundishe wimbo huu, tuone kanisa limetoka wapi, changamoto zilikuwepo ni zipi, ili kwamba tusiingie katika uasi mfano wao. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kusikia? Verse 61. John chapter 6 verse 61. Inasema, naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wananungunika. Alipofahamu ya kwamba wananungunika, maandiko matakatifu yanasema nini? Walinungunikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Nyinyi hamjavutwa na Baba vile vile? 62. Itakuwaje basi mmuonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwepo kwanza? Naona? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho na uzima. 64. Lakini kuna wengine miongoni mwenu nyinyi wana matengenezo, ninaongea na nyinyi. Kuna wengine wenu miongoni mwenu nyinyi wana matengenezo wasioamini. Mimi siongei na Mafarisayo. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakaye msaliti. Makundi mawili miongoni mwa wana matengenezo. Tunarudi Songs of Solomon. Kuna wale wasioamini wako pamoja na sisi, na kuna wale ambao watakuja kuwa wasaliti wako miongoni mwetu, the reformers, wana matengenezo. Hatuongei kuhusu masinagogi. Na ndio naona hapa 66 inasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mnataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Kwa hivyo mafundisho ya Yesu yanatuvuta, hata kama watu wengi wataingia katika movement, kama vile ambavyo tutaangalia katika Ephesus. Sikiliza, mimi nakwambia ukweli. Wacha nikuonyeshe kitu. Sikiliza, kuna watu wengi waliingia katika movement. Kanisa la kwanza Ephesus na Smyrna, kuna watu wengi waliingia lakini hawakuvutwa na ukweli. Walikuwa wamevutwa na mambo mengine. Kama Anania na Safira walivutwa kwa sababu ya pesa na fedha, wakavuja fedha, Mungu akawaondoa. Kuna watu waliingia katika movement kwa sababu ya sababu tofauti tofauti, Mungu alikuwa anawaondoa. Usije ukaingia katika movement ya wana matengenezo kwa sababu ambazo wewe ndio unazifahamu. Ingia kwa sababu ya ukweli, utafanikiwa. Tunaenda kitabu cha Revelation chapter 2. Ngoja nikuonyeshe pale Revelation, kanisa la Ephesus. Revelation chapter 2.
Nasema wanaambiwa wakumbuke ni wapi walianguka. Verses number 5. Anzia verse 4. Revelation chapter 2 verse 4. Hiyo kwa screen. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahala pake usipotubu. Kwa hivyo wanaambiwa warudie matendo ya kwanza, warudie imani ya kwanza na mafundisho ya kwanza. Hilo ni kanisa la Smirna. Na kulikuwa na watu wengi sana. Hilo ni kanisa la Ephesus, samahani sana. Na kulikuwa na watu wengi ambao walijiingiza. Mstari wake ni wa 8, Revelation chapter 2. Twende Smirna uangalie, kuna watu walijiingiza miongoni mwao na walidai ya kwamba ni Wayahudi. Inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini huu tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi, yani waaminifu, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Kuna watu wanajiingiza miongoni mwa wao na matengenezo, lakini sio, ni sinagogi na mashetani. Wanakaa tu kama hayo makanisa mengine yaliyoachwa duniani, makanisa ya Babeli na Nominal Adventist. Wako tu na mafundisho hayo hayo na mawazo hayo hayo, na ni wengi nimekutana na wao. Ambia hawa hawako pamoja na sisi. Au kweli kikaa mwaka moja mbili, unaona hawa watu hawakuwa na sisi, ukweli kabisa. Sababu kuna mambo tumeona na tumeona wanafundisha na wanasimamia misingi ambayo si ya kweli. Sasa rudi Songs of Solomon chapter 1 verse 4, weka kwa screen. Sasa kanisa limevutwa, wameanza mbio. Safari ya imani ni mbio, ni mashindano. Ngoja kwanza. Weka 1 verse 4. Songs of Solomon chapter 1 verse 4. Wapendwa, tunaendelea taratibu. It's 1:25. Songs of Solomon chapter 1 and verses number 4. Songs of Solomon chapter 1 and verses number 4. Tunarudi pale tena kidogo kujenga msingi kidogo kabla hatujafikia kilele cha part 3. Sawa. Bado masaa ipo. Songs of Solomon chapter 1 and verses number 4. Sikiliza. Nivute nyuma yako. Si ati nivute nikimbie mbele yako ni kuovertake. Nivute nyuma yako na tukimbie. Inaitwa mashindano. Sasa kukimbia huku, Paulo anazungumzia kuhusu mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Sawa? Na ukisoma Wakorintho wa kwanza 9, hebu tuende pale 1 Corinthians. Huku kukimbia nyuma ya Yesu huko na mambo mengi. 1 Corinthians chapter number 9. Wakorintho wa kwanza 9, wacha nianzie mstari wake ni wa 23. Wakorintho wa kwanza 9:23, Paulo anasema katika kukimbia huku, anajaribu kueleza kukimbia huku sio kukimbia tu, ni kukimbia watu wakipigana. Inasema, nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili ili kushiriki pamoja na wengine. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote? Hakuna mtu anaachia katikati. Unajua ukiingia katika marathon ambazo ziko kwenye runinga, huwa ninaona Olympics ama mashindano tu ya kawaida, tunaona kwamba wale ambao wanaanza lazima wamalize, wale wanaachia katikati pengine wamechoka, ni wanyonge, hakupiga hesabu akianza kuingia katika hizo mbio. Na hili jambo linaonekana sana katika imani ya watu wengi. Paulo anauliza, je, mstari wa 24, hamujui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni wangapi? Ni mmoja. Hizo ni mambo za kidunia. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. 25. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo. Ati wanajizuia katika mambo yote ili wapate taji ambayo baadaye itaharibika. Bali sisi wa Kristo katika imani tutapokea taji isiyoharibika. Paulo anasema kuna taji. Anasema ya kwamba tunapoingia lazima tupige mbio tumalize, tusiwache katikati.
Na anasema ya kwamba tutapokea taji ambayo haitaharibika. Acha nifanye expounding ya hii mbio. Kumbuka kanisa linasema univute nyuma yako na tukimbie. Inamaanisha tunakimbia tukimtazama Yesu. Kuna watu wengi wanakimbia wakitazama shida zao. Anajua pastor, unajua nimelemewa na mashida. Mtazame Yesu. Unajua pastor, ni shida ni mtazame Yesu. Tunakimbia tukimtazama Yesu. Na unakimbia kwa halali ili ushinde kwa halali. Hebu kwanza nifanye expounding ya hii kitu kabla sijaingia kwa chambers. Maana verse 4 iko na mambo mengi, Songs of Solomon chapter 1. Amen. Hebu amsha huyo. Amka rafiki. Asante. Mwamshe asilale. Fungua Biblia yako, Biblia iko hapo. Mtu asilale jameni. Nasikia ujumbe huu ni mtamu kweli. Upande huu tuko pamoja. Amina, amina. Bwana awabariki sana. Asante. Na katikati hapa tuko pamoja. Asanteni, Bwana awabariki sana. Asante sana. Tuwe pamoja. Mwenzako akiwa mnyonge katika imani mwamshe. Mwambie bado tuko kwenye mapambano. Asilale. Asilale. Sasa angalia Wakorintho wa kwanza hiyo 9:26. Sikiliza Paulo. 1 Corinthians chapter 9 verse 26 ambayo tulikuwa tunaisoma. Okay? Anasema hivi: hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitae, siendi nikisimama simama nikikanyaga mabreki, hapana. Napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigae hewa. Unaona, we are not aiming aimlessly. Bali sikiliza, sikiliza vita anavyopigana. Bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha wahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Unaona? Kwa hivyo katika mbio hizi kuna kujinyima, kuna kujikana nafsi, kuna kubeba msalaba wa Kristo na kumfuata. Inaitwa self denial. Hakuna Mkristo mwenye anavutwa na anaanza safari ya mbio ambaye ataingia katika mashindano hayo na mizigo aliyo nayo. Lazima tushindane kwa halali. Sikilizeni watu wa Mungu, bado ninaendelea. Na katika kushindana kule kuna kitu kinaitwa self denial. Kuna mambo ya kuacha. Kuna mambo ambayo tunajinyima kwa ajili ya Kristo. Na unaona Paulo anasema mbio ambayo ninapigana nimeacha mambo mengi. Hebu soma Wafilipi 3 mstari wake ni wa 8. Wafilipi 3 aya yake ni ya 8. Kumbuka tuko kanisa la Ephesus na Smyrna bado. Songs of Solomon ndio imeanza 31 AD. Tunasoma Philippians. Philippians, amen. Amina. Amina. Kitabu cha Philippians, Wafilipi 3 mstari wake ni wa 8. Anasema, naam, anzia 7. Anzia verse 7. Amen. Amina. First Philippians chapter 3 verse 7. Anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo, tena nionekane katika yeye. Verse 9, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Paulo anasema anapigana vita. Paulo anasema anahesabu mambo yote kuwa hasara. Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa self denial. Kanisa halivutwi tu na mbio hiyo, hatuingii tu, lazima tupige hesabu kama tuko tayari kuachana na mambo yote ili tumfuate. Inaitwa kujikana nafsi, inaitwa self denial. Yesu alisema mbegu ya haradali lazima ianguke chini, ivunjike vunjike. Weka Yohana 12:24, nimekumbuka kwa haraka. Hii mbio haina mambo mengi, alafu tutauliza, yani iko na mambo mengi, alafu tena tutamuuliza nani? Petro. Umeweka eh? John chapter 12 verses number 24. John chapter 12. Fungueni kitabu cha Yohana sura yake ni ya 12 mstari wake ni 24. Yesu anazungumzia mbio hii.
Anazungumzia haya mambo kwa undani. Anasema hivi: Amina, amina nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Kwa hivyo siri ni gani? Kwanza tukufe, alafu ndio tuzae mazao mengi. Yaani unakufia nafsi. Inaitwa self denial, inaitwa kifo. Self, watu wanakufa. Wanakufa. Tunazikwa pamoja na Kristo. Ukiinuka unakuwa ni kiumbe kipya. Alafu unaanza safari ya mbio. Usikimbie safari ya imani ukiwa mtu kibinafsi ama ukiwa na ubinafsi. Inaitwa self. Self must die. Tunaambiwa katika roho nabii, the greatest enemy is self. Adui yangu mkubwa ni nafsi yangu, self. Kwa hivyo self must die to the gospel. Manukato yako, injili inavutia wengi, maana tumekubali jina lako, tabia yako, maana ubinafsi umekufa. Self has died na imezikwa. Hilo ndilo jambo ambalo kanisa limegundua. Wale wanaovutwa wameacha ubinafsi, ubinafsi umekufa. Ndio maandiko inayozungumzia katika kifo. Mathayo 16:24. Sikia Yesu. Matthew chapter 16 and verses number 24. Amen. Karibu tutamaliza. Naona masaa imeenda sana. Matthew chapter 16, patieni muda kidogo tu. Nasema kitabu gani? Matthew chapter 16 verse 24. Kwa sawa? Nasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, denial of self, ajitwike msalaba wake anifuate. Watu wengi hawajajua kutwika msalaba maana yake nini? Self denial. Kanisa linasema limevutwa, na wale wanaovutwa wako katika mbio ya mashindano na ni mapigano. Inamaanisha tunakana nafsi, tunabeba msalaba wa Kristo na tunamfuata. Kumbuka Songs of Solomon chapter 1, nivute nyuma yako, yani ninakufuata na tukimbie. Kubeba msalaba maana yake nini? Wagalatia sura yake ni ya 6, Galatians chapter 6, ninaanzia verse 14. Tuende kitabu cha Galatians. Galatians chapter number 6 and verses number 14. Wagalatia 6 aya yake ni ya 14. Biblia inasema, lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo msalaba ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Yani self denial ambayo kanisa linavutwa, linaacha, ni mambo ya ulimwengu. Hakuna mtu anayemfuata Kristo akiwa na mambo ya ulimwengu katika moyo wake, hakuna. The love of Christ and the love of the world cannot dwell in the same heart at the same time. Upendo wa Yesu na upendo wa dunia hauwezi kukaa katika moyo mmoja kwa wakati mmoja. Lazima moja ivunjwe. Unaona mwana mpotevu aliporudi nyumbani, yule kijana mkubwa alinungunika. Sema, wewe hujawahi kunipatia hizi vitu. Baba alimwambia, wewe sikiliza. Wewe unakuanga hapa nyumbani kila siku. Yaani wewe ni mwanangu, you are my son. Na vyote nilivyo navyo ni zako by default. Sasa ni nini? Kama mali yote ya baba yake ni yake, si unaona yeye yako nyumbani? Ni zako hizi. Kwani unaitisha vitu vyako? Si ni zako? Ni ile tu nitakupatia kwa wakati, lakini ni zako. Kwa hiyo watu wa Mungu hawajaitwa kupenda ulimwengu, kujitafutia mali ya dunia. Maana sisi ni wana wa mfalme, chochote baba alicho nacho ni chetu. Tusinungunike. Sisi tutafute ufalme wa Mungu na haki yake na tabia ya Kristo na ukweli wake utuvute. Mambo mengine yatatupatia kwa wakati. Amina. Songs of Solomon chapter 1 and verses number 4 inazungumzia mvuto. Kuna andiko la Zaburi. Ni nani anayevuta? Ni Yesu. Songs, Psalms, Psalms nafikiri ni 115. Samahani sana. Psalms. Nasoma kitabu cha Psalms. Zaburi. Nione kama nitalipata kwa haraka. 119 verse 176. Psalms 119 verses 176. Hebu nianzie 174.
Psalms 119 itaanzia verses 174. Angalieni andiko hilo. Psalms 119 verses 174. Hilo andiko linasema, E Bwana, nimeutamani wokovu wako, na sheria yako ndiyo furaha yangu. Nafsi yangu na iishi ipate kukusifu, na hukumu zako zinisaidie. Aya 176 sasa angalia. Inasema, nimetangatanga kama kondoo aliyepotea, umtafute mtumishi wako. Nani anatafuta mwingine? Nani anatafuta kondoo? Ni mchungaji ama kondoo inatafuta mchungaji? Ni mchungaji anatafuta kondoo. Yeye ndiye atamvuta. Univute, nitafute. Unitafute mtumishi wako. Rudi Songs of Solomon chapter 1 verses number 4. Nafikiri tuko sawa. Tuko na dakika kidogo tu tutakuwa tumemaliza. Sasa hii mbio inatufikisha wapi? Hapo ndio tutachukulia verse ambayo itafuatia baadaye. Verse 5 ikiendelea tutachukulia hapo. Lakini verse 4 inasema katika Songs of Solomon chapter 1. Songs of Solomon chapter 1 verse 4. Songs of Solomon, wimbo ulio bora, 1 mstari wake ni wa 4. Inasema, nivute nyuma yako na tukimbie. Kwa hivyo kutoka 31 AD tumeingia Ephesus, tunaingia Smyrna, ni mbio, ni mashindano. Na kitu ambacho sijasema pale, Mungu amenikumbusha kwa haraka. Ilikuwa niende Petro, Na tukimbie. Na hapa katika mashindano haya yako mbele yetu. Kila aliyeingia katika imani ako na mashindano. Petro wa kwanza ama ni Timotheo? Acha nitoe hayo maandiko yote kwanza ya kushindana. Nimesema kitabu gani? First Peter. Timotheo samahani. Kuna andiko ambalo lina kupotea potea, lakini Mungu atanisaidia. 2 Timothy chapter 2. Amen. Hiyo hiyo. Acha nianzie mstari wake ni wa kwanza. 2 Timothy chapter 2 ninaanzia verse 1. Sikiliza. Basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kufundisha na wengine. Anazungumzia doctrine ama ukweli wa Biblia. Anasema verse 3, ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Atashiriki nini? Ashiriki taabu. Yo, kuna makanisa mengi yanafundisha watu wakija kwa Yesu watakuwa matajiri, wataendesha magari makubwa. Kuna makanisa leo yanafundisha watu ukiamini Yesu utakuwa tajiri. Mungu hapendi masikini. Biashara zitakuwa sawa, sijui nini. Watu wanaingia katika imani wakiwa na expectation ya kwamba mambo itakuwa mazuri. Sikiliza Paulo. Mimi naambianga watu kwa uwazi, karibu kwa shida, karibu kwa mapambano. Geukia mwenzako mwambie karibu kwa mapambano. Karibu kwa shida. Shida na mapambano. Paulo anasema ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Haya, verse 4. Hakuna apigae vita ajitiae katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika mchezo apewi taji asiposhindana kwa halali. Unaona? Kwa hivyo Paulo anasema hata sisi katika mashindano tulio na tushindane kwa halali, tutumie ni Biblia. Tusishindane kwa uongo. Tusiwa-accuse watu, lakini tushindane kwa halali, tutumie maandiko. Na wakati ambapo tunaona matatizo na maisha yetu tunaangalia maandiko. We should not justify sin. Angalia, hii ni dhambi, tunaachana nayo. Tunashindana kwa halali, tunatumia neno la kweli. Ndio Paulo anajaribu kusema kwa Wakristo wote na kwa wote ambao wameingia katika imani ya mwisho, tushindane kwa halali. Hiyo ndio nilikuwa nataka kusoma. Unajua kuna watu wana justify uongo na dhambi wakitumia maandiko. Hiyo tunashindana si kwa halali na hatutapokea taji, tutahesabiwa miongoni mwa wenye dhambi. Sasa hayo ndio maandiko nilikuwa nataka kusoma. Rudi katika Songs of Solomon chapter 1 and verses number 4. Tujenge mada mara ya mwisho, tuone vile tunaachia eneo hili. It's 1:42. Masaa ndiyo hayo, lakini tunajenga mada. Songs of Solomon chapter 1. Hii mbio imefikisha kanisa wapi? Wimbo ulio bora, Songs of Solomon chapter number 1 and verses number 4. Tunarudia tena maana mada yetu iko pale. Wimbo ulio bora 1 mstari wake ni 4. Inasema, nivute nyuma yako na tukimbie, mfalme ameniingiza vyumbani mwake. Naona Kiingereza inasema, the king draw me, we will run after thee. The king hath brought me into his chambers. Ameniingiza kule. Unajua Revelation 14 nasema hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Sasa tumeingia kivipi wapi? Hapo ni wapi Yesu ameingia kutoka 31 AD? Ni wapi tumeingia pamoja naye? Unajua Paulo anazungumzia haya mambo. Paulo anazungumzia haya mambo. Nisaidie kitabu cha Wakolosai 3:1 kwanza. Wakolosai 3:1, Colossians chapter 3. Mahani sana. Verses number 1. Inasema Colossians 3 verse 1. Basi mkiwa mmefufuka pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Unaona? Kwa hivyo tunaambiwa tutafute. Mfalme ametuingiza katika chumba chake cha ndani. Huko ni wapi? Tunaendelea kujenga mada katika kitabu cha Waebrania. Sura yake ni ya 9, aya yake ni ya 12. Kwanza tunasoma Waebrania sura yake ni ya 9, Hebrews chapter number 9. Hebu nione kama itatukubali aya hiyo. Inasema Hebrews chapter 9 verse 12. Inasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, in the holy place, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa hiyo Yesu ameingia into the holy place na tumeingia na yeye kwa njia ya imani. Si kwamba tumebaki, tumeingia na yeye. Na ukitaka kujua tumeingia na yeye kwa imani, maandiko yanasema hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Hata kama tuko duniani, macho yetu yako patakatifu. Na ilianza na mitume, kanisa la Ephesus, Smyrna, walijua ya kwamba macho yao inafaa kuangalia mahali Yesu yupo, maana wako pale kwa njia ya imani. Soma Waefeso 2:1. Tumesoma hiyo eh? Hapana, tusoma Wakolosai 3. Hebu tusome Waefeso pia, tujenge imada vizuri kabla hatujamaliza sehemu hii ya 3. Soma kitabu cha Ephesians, Ephesians chapter 2. Inasema verse 1, Ephesians 2 verse 1. Ephesians chapter 2 verse 1. Amen. Inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Mstari wa 3, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda katikati yao katika tamaa za miili yetu. Unaona? Tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Mstari wa 4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Sawa? Mstari wa 6, akatufufua pamoja naye. Sawa? Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa hivyo cha msingi ni ya kwamba anapotuvuta anatuingiza katika chumba chake. Tunaingia pale kwa njia ya imani. Mawazo yetu, nia zetu ziko patakatifu. Kwanza mitume walijua ya kwamba nia zao ziko patakatifu. Lakini sisi ambao tunaishi kipindi cha mwisho, nia zetu zinafaa kuwa patakatifu.
Patakatifu, the Holy of Holies. Maana Yesu aliingia patakatifu kwanza. Chumba chake cha ndani inaitwa the holy place, the heavenly sanctuary. Yaani mbinguni kuna hekalu ambalo Kristo mwenyewe ameingia. Bwana mwenyewe aliliweka. Kitabu cha Waebrania 9:24. Hebrews chapter 9 verses number 24. Yesu aliingia wapi? Katika chumba chake cha ndani. Alafu nirudi Zaburi 91 niangalie kipindi cha mwisho, alafu niwe ni mwenye kusummarize. Hebrews chapter 9 verses number 24. Hebrews chapter 9 verse 24 inasema, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyikwa kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa hasa ili aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu. Kwa hivyo ingawaje tuko ulimwenguni, ndio naona maandiko yanasema sisi ni wasafiri, mawazo yetu iko patakatifu. Paulo anasema iko mahali ambapo Kristo yupo. Inamaanisha hata tukiwepo duniani sasa. Leo tuko mwaka wa 2025, Yesu alibadilisha mkondo, ako in the Holy of Holies. Inamaanisha mawazo yetu yote inaingia huko, takuja kuangalia. Kwa hivyo Ephesus, Smyrna, Pergamos, bado Yesu yuko into the holy place. Ako pale. Na mawazo yetu yote iko pale. Hiyo ni Songs of Solomon chapter 1 and verses number 4 inatuonyesha hivyo. Kwa hivyo ametuvuta, ametuingiza pale. Ndio naona Wakristo wa kweli mawazo yao haipo duniani, mawazo yao yako mahali Kristo yupo. Mambo ya dunia hawaingii. Hawapatikani katika vituko vya ulimwengu huu. Hawapatikani katika vitu zinaitwa protests. Hawapatikani katika kuchukua hongo. Watu wa Mungu hawapatikani katika mienendo ya ulimwengu. Hawapatikani wakipigia kura viongozi ambao ni waasi. Hawaingii katika systems hizo. Ni watu ambao mawazo yao iko juu, mahali ambapo Kristo ameketi, mkono wa kuume wa Baba. Tuko hapo kwa njia ya imani. Univute nyuma yako nami tutakimbia. Alafu anasema mfalme ameniingiza. Kwa hivyo katika chumba chake cha ndani. Unaona? Ephesus, Smyrna, Pergamos. Yesu bado yuko katika chumba cha ndani. Hebu soma Waebrania sura yake ni ya 8 mstari wake ni wa kwanza. Nikianza kumaliza sasa. Hebrews chapter 8 and verses number 1. Rudi Hebrews chapter 8 verses number 1. Sikiliza. Inasema basi katika hayo tunayosema neno hili lililo kuu ndilo hili. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Verse 2. Mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka wala si mwanadamu. Kwa hivyo Yesu anapofufuka anaingia patakatifu, na tunaweza kuonyesha. Inasema katika mstari wake ni wangapi? Nisome pale chini. Verse chapter 9 Hebrews 9 verses number 2. Inasema maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Huko kuna vinara saba vya taa. Mstari wa 3, na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu. Kwa hivyo Songs of Solomon inapoanza, mfalme anapomuingiza, kanisa linapoingia na mfalme katika chumba cha ndani, je, hapo ni patakatifu ama hapo ni patakatifu pa patakatifu? Tunaenda tu Revelation chapter 1 verses number 12. Alafu tuwe ni wenye kumaliza sasa. Revelation chapter 1 inasema, Ufunuo sura yake ni ya kwanza. Inasema mstari wake ni wa pili. Yohana katika maono alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, maandiko yanasema nikageuka niione ile sauti iliyosema nami. Revelation 1 verse 12. Revelation 1 verse 12, weka hiyo tuone vile ambavyo tunaingia kwenye summary. Revelation chapter 1 verse 12 inasema nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Yesu ameonekana wapi? Patakatifu, mahali kulikuwa na vinara saba vya taa. Kwa hivyo Songs of Solomon chapter 1 kutoka verse 1 mpaka verse 4 inazungumza kuhusu kanisa la Ephesus, Smyrna, Tukiingia Pergamo utaona ya kwamba inabadilika. Tunaingia katika tukio lingine. Nakuja nikuonyeshe katika part 4. Hizi ni part 3. Kwa hivyo pale kwenye screen tumeweka nambari ya zaka. Naweza kutuma pale kwenye paybill, iko pale ya Wana Matengenezo, kanisa la Wana Matengenezo nchini Kenya, iko pale kwenye screen. Naweza kulitumia. Bwana akubariki sana. Wasiliana nasi pia katika WhatsApp, tunaweza kukutumia material nyingi ambazo tunatumia. Na tumeona ya kwamba tuweze ku-unleash, tuweze kufunua ukweli zaidi ambazo tumekuwa tukiziweka kwa muda mpaka wakati umefika Mungu ametushawishi wachilia kweli. Sasa ndio tunaanza kuzitoa. Endelea kufuatilia, tunakuja part 5 baadaye, part 4 nafikiri ndio itakuwa ya mwisho leo kwa leo, ili tujiandae kwa sababu ya series zingine. Usisahau ya kwamba tuko na week of prayer kwa ajili ya vijana. Naanzia kesho tutakuwa tunaleta masomo na maombi. Vijana wote katika nchi ya Kenya, Eastern Central Africa, popote ulipo, hakikisha umetune in kwa channel zetu zote. Tutakuwa live in all our channels to conduct the week of prayer ambayo tutakuwa nayo kila jioni kuanzia nafikiri saa 1:30. Bwana atatubariki kwa pamoja. Kwa hivyo ambia, tell a friend to tell a friend. Usikose kulike, usikose kusubscribe katika channel zetu ili kwamba uwe unapata mafundisho zaidi. Na popote ulipo usikose kuendelea kutuombea. Bwana azidi kuwabariki, neema ya Mungu izidi kuwatosha, na imani ya kwamba wale wanafuatilia wanabarikiwa. Usikose kuwa na mahali unaandika, maana mambo ni mengi. Tutakuwa tunafuatilia masomo haya kwa ukaribu ili kila mmoja ajengeke. Kumbuka ya kwamba wimbo ulio bora ni wimbo wetu, Wana Matengenezo, Kanisa la Masalio. Huu ni wimbo wetu, kama vile ambavyo Musa walikuwa na wimbo wao, 144,000 watakuwa na wimbo wao, na sisi tuko na wimbo wetu inaitwa The Song of Experience. Ni wimbo ambao unatuonyesha tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi. Na usisahau jambo kubwa, wimbo huu Mungu anatupatia ndio tusiasi, tusiingie katika uongo na uasi, tukae katika ukweli wetu tunapoendelea kujifundisha wimbo huu inaitwa The Song of Experience. Dada White anasema tena, there is nothing to fear for the future except as we shall forget the way the Lord has led us and his teaching in our past history. Sema kwa lugha ya Kiswahili, hatuna sababu ya kuogopa kwa ajili ya siku za usoni, ila tu tukiwa ni wenye kusahau jinsi Mungu ametuongoza na mafundisho yake katika historia yetu kama Waadventista wa Sabato. Tukisahau hiyo, tutakuwa na matatizo. Bwana awabariki sana. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo tumesoma. Wote ambao wamefuatilia waweze kubarikiwa pamoja nasi tulioko hapa. Endelea kutusaidia tusalie katika ukweli. Neema yako itutoshe tunapoingia katika pumziko. Tukutanishe tena ili kwamba tuweze kuendelea somo hili. Mapenzi yako yatimizwe kwa kila jambo kupitia jina la Yesu tumeomba.